Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Leo napenda tuelezane mambo muhimu ukitaka kuifahamu fiqhi, mambo ambayo kwamba huwezi kuichambua fiqhi na kuitambua na kuielewa kwa vizuri zaidi mpaka uyajue mambo hayo. Leo tutaelezea mambo takriban manne. Tutaelezea fardhi, tutaelezea wajib, tutaelezea fardhi ain na tutaelezea fardhi kifaya. Istilahi zinazotumika sana katika vitabu vya fiqhi. Nini fardhi? Ukisikia hii ni fardhu au furudhul wudhu, nini maana ya fardhi? Fardh, kwa nini tumeambiwa swala ni fardhi? Fardhi huwa ma talaba shar'u, ni kile jambo ambalo kwamba sharia imelitaka talaban jaziman, imelitaka kwa njia ya moja kwa moja, kwa kukata, bihaithu yatarattabu ala fi'lihi thawab, kwa kiasi ya kwamba yule mwenye kufanya kitu kilichokuwa wajibu atapata thawabu, kama yatarattabu ala tarkihi al-iqab, vile vile yoyote mwenye kuacha jambo la faradhi basi hupata madhambi. Mfano wa jambo la faradhi ni kitu gani? Jambo la kwanza la faradhi ambalo kwamba mfano wake ni saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saum. Kumaanisha unapofunga utakuwa umetekeleza faradhi, na faradhi hii unapoitekeleza utapata thawabu. Na vile vile hii fardhi ya saumu lau utaiacha utapata madhambi, na ni jambo ambalo kwamba limekatwa kisheria, ni lazima ulifanye. Hii ndiyo maana ya fardhi. Twende katika nukta ya pili ambayo kwamba ni wajib. Wajib ni tofauti kidogo na fardhi. Wajib katika istilahi ya wanazuoni wa fiqhi ya Shafi'i haina tofauti na fardhi. Naomba ulisikilize tena kwa makini. Fardhi na wajib katika fiqhi ya Shafi'i zote ziwili zina maana mamoja, kuwa ni jambo ambalo kwamba ni lazima ulifanye kisheria, na ukitolifanya utapata madhambi na ukilifanya utapata thawabu, isipokuwa sehemu moja. Narudia tena, fardhi yatofautiana na wajib isipokuwa ni sawa sawa, isipokuwa sehemu moja peke yake ndio huwa kuna tofauti baina jambo la faradhi na jambo la wajib, nalo ni katika ibada ya hija peke yake. Katika hija kuna jambo laitwa faradhi, kuna jambo linaloitwa wajib. Kuna mambo ambayo kwamba yanaitwa fardhi ni yale ambayo kwamba ukitoyafanya basi hija yako itabatilika, yani itakuwa hija yako haiko, haiwezi kusihi. Wajib katika haji ni mambo ambayo kwamba ukiyafanya hija yako bado ina uwezekano ya kutadarakika, yani ina uwezekano ya kufaulu. Jambo gani la fardhi ukiliwata katika haji, haji yako itakuwa ni batil? Mfano wukufu biarafa, hili ni jambo ambalo kwamba ni fardhi katika haji, na ukiliacha ndio hija yako imeharibika. Jambo la pili katika haji linalofika au liko katika martaba ya fardhi ni tawafu ifadha. Tawafu ifadha ukiata katika hija yako, kumaanisha hija yako yote itakuwa ni batil. Jambo gani ambalo kwamba ni wajib katika Haji, lakini sio fardhi. Mfano ni masala ya ramyi aljamarat, kurusha mawe ni wajib, lakini lau waiata basi utaziba ile pengo ya kuacha ibada kama ile, utaziba pengo ya kutofanya rami aljamarat au kuhirimia katika miqat kwa kutoa fidia. Ukitoa fidia, hija yako itakuwa ni sahihi. Hii ndio tofauti ya fardhi na wajib katika fiqhi ya Imam Shafi'i rahimahullah. Tushaelezana nini fardhi na tumeelezana na wajib na tofauti ya wajib na fardhi katika haji. Twende katika nukta inayofuata inayoitwa fardhu ain. Ni muhimu sana uzifahamu vitu kama hizi. Nini fardhu ain? Ukiambiwa kitu hichi ni fardhu ain, ina maana ya kitu gani? Fardhu ain, wanazuoni watuambia huwa ma yatlub au ma yutlabu min kulli fardin min afradi almukallafina talaban jaziman, ni lile jambo ambalo kwamba ametakiwa kufanya kila alokalifishwa na sharia kwa njia ya lazima. Mfano as-sala, sala ni fardhu ain kwa sababu kila Muislamu amewajibika kuswali. Mfano ni saum, mfano ni haji kwa yule ambaye kwamba mwenye uwezo wa kufanya haji. Zote hizi ibada ni fardhi kwa mukallaf, tena ni fardh ain. Kumaanisha huwezi ukasema mimi siwezi kuswali basi nitamwatia mwenzangu aniswalie. Huwezi kusema mimi siwezi kufunga basi nitamwakilisha mwenzangu anifungie. Ni fardhu ain. Wewe kama ulokalifishwa na sharia, wewe kama Muislamu umewajibika kufanya kitendo cha hichi cha kufunga, cha kuswali wa hakadha. Hii ndio fardhu ain. Tukienda katika nukta inayofuata tueleze nini fardhu kifaya. Fardhu kifaya huwa kana mutalaban bifi'lihi majmu'u almuslimin la kulli wahidin minhum, ni jambo ambalo kwamba wametakiwa kufanya Waislamu, lakini si lazima wote. Yani baadhi ya Waislamu wakifanya, baadhi ya watu wakafanya katika Waislamu, basi ile fardhi itakuwa imeondoka. Kwa maana wengine wakifanya madhambi walobakia hawatopata, lakini wote wakitofanya wote watapata madhambi. Hii ndio inaitwa fardhu kifaya. Mfano wake fardhu kifaya, mfano wa fardhu kifaya ni mfano wa swala ya janaza au salatul mayit, unapomsalia kusaliwa maiti au swala ya janaza ni fardhu kifaya, kumaanisha lao maiti wa Kiislamu atakufa, Waislamu wote wasimswalie, basi wote watapata madhambi. Lakini lau Muislamu afariki dunia, baadhi ya Waislamu wakamswalia yule alokufa, basi wote Waislamu wengine hawatopata madhambi. Hii ndiyo fardhu kifaya. Nafikiri tumeelewa na tumefahamu. Tumezungumzia mambo manne. Tumeeleza kwanza nini fardhi. Tukasema fardhi ni jambo ambalo kwamba ni la lazima kufanywa, lazima ulifanye, na ukitolifanya utapata madhambi, na ukilifanya wapata thawabu. Tukaeleza wajib, tukasema wajib na fardhi vitu viwili venda sambamba, viko sawa sawa, haina maana tofauti, isipokuwa katika ibada ya haji peke yake ndio kuna tofauti baina ya fardhi na baina ya wajib. Tukasema katika ibada ya haji fardhi ni wukufu biarafa na tawafu ifadha. Hizi ndio zitu zaitwa ni fardhi, kumaanisha haji haiwezi kusihi bila ya wukufu biarafa, bila kisimamo cha Arafa, na haji haiwezi kusihi bila ya tawafu ifadha.
Kisha tukaeleza kuwa wajib katika haji, ambao kwamba Imamu Shafi rahimahullah amezitofautisha baina hizi nguzo mbili, kuwa wajib ni ile ambayo ukitoifanya katika haji unao uwezo wa kutadaraki na kutoa fidya na hija yako itakuwa ni sahihi. Hii ndio tofauti baina haji ya wajib na fardhi katika fiqhi ya Imamu Shafi. Tukaeleza vile vile kuna fardhu aini. Tukasema fardhu aini ni amali ambayo yawajibika kufanya kila Muislamu. Ni amali ukitoifanya utapata madhambi na ukifanya utapata thawabu, na ni wajibu kwa kila Muislamu, mfano wa swala na saumu na kwenda hija kwa yule ambaye kwamba anao uwezo. Mwisho tukaeleza fardhu kifaya. Mwisho tukaeleza fardhu kifaya. Tukasema fardhu kifaya ni jambo ambalo kwamba sharia halikuwataka Waislamu wote walifanye, bal imewataka baadhi ya Waislamu wakilifanya, wengine Waislamu hawatopata madhambi. Na tukatoa mfano wake ni kama kumswalia maiti. Kumswalia maiti ni fardhi, lakini si fardhi kama fardhi ya swala nyinginezo, bali ni fardhu kifaya, kumaanisha Waislamu baadhi wakimswalia yule maiti katika mji mzima hawatopata madhambi. Lakini maiti akiwa hatoswaliwa na Waislamu wote katika mji, bali katika ulimwengu, Waislamu wote watakuwa na madhambi kwa sababu hawakumswalia yule maiti wa Kiislamu. Hii ndio nilopenda katika darsa letu la leo, tufahamishane mambo muhimu na msingi kuweza kuifahamu fiqhi, kuweza kuifahamu somo muhimu la fiqhi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kusikiliza na kufahamu na kuelewa na kuzitenda zile ambazo kwamba tumezielewa na kuwafikishia wale ambao kwamba hawakuweza kuyasikia kama haya, na wao waweze kujua, watoke katika nuru ya elimu, wawe katika nuru na mwangaza wa elimu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la kheri, atujalie ni wenye kushikamana na dini, kushikamana na sharia na kushikamana na elimu. Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, atuepushie kila shari. Shukran sana kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.